Kufuatia kifo cha mfanyabiashara wa miamala ya kifedha anayefahamika kwa jina la Amani Mbise, mkazi wa kata ya Imbaseni, wilaya ya Arumeru mkoani Arusha, inadaiwa kuwa saa chache kabla ya kufariki dunia kutokana na kushambuliwa na watu waliochukua mali zake za thamani akiwa hoi kitandani katika kituo cha afya Usa River, alionyesha kitendo cha kupapasa mifuko ya suruali yake na kusema rasi niachie, hali inayodhaniwa ya kuwa huenda marehemu aliwatambua wahusika wa tukio hilo. Familia ya marehemu imeeleza ya kuwa mpendwa wao alishambuliwa na kuibiwa vitu mbalimbali zikiwemo fedha, na baadaye watu hao kupiga simu kwa ndugu wa marehemu na kueleza ya kuwa Amani amepata ajali ili hali wamemshambulia katika maeneo mbalimbali ya mwili wake. Inaelezwa kuwa baada ya watu hao kupiga simu kwa mmoja wa mwanafamilia, muda mfupi baadaye namba iliyotumika kwenye mawasiliano ilizimwa ghafla na haikupatikana tena. Jeshi la polisi mkoa wa Arusha limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na kusema tayari watu wanne wameshikiliwa kuhusiana na tukio hilo na uchunguzi utakapokamilika watafikishwa mahakamani. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.
Kweli asubuhi mimi niliondoka nikaenda kwenye maombi, nikamwacha amelala. Tukaagana vizuri, ile jioni nimerudi tukawa tunachat, yeye akawa ameenda mpirani. Katika kwenda mpirani akaniambia kwamba kipindi cha kwanza kikisha cha pili atakuja. Kwa hiyo kuanzia hapo ndo message akawajibu tena. Taarifa za yeye kusikia kwamba amepata ajali ni aliitwa na mtu ambaye alimuita tu aje aende akamtolee labda hela hivi. Baada ya hapo ndo hivyo ikatokea wakampiga, wakamchukulia vitu vyake vyote. Hatimaye baadaye wale watu wakampeleka hospitalini, wakaenda wakamtelekeza kule. Na baada ya kufikisha hospitalini wakapigia ndugu zake simu.
Ndugu wa mume wako.
Ndugu. Wakampigia ndugu mmoja simu, ndo wakamwacha pale na wakaondoka hawakuonekana.
Kwenye simu alisemaje?
Wanasema ndugu yenu amepata ajali yuko hospitalini.
Huwa ana tabia ya yeye kufanya shughuli za miamala kwa kuwafuata watu sehemu walipo.
Anakufuata kama wewe mtu anayekujua ndo atakakufuata, kama hakujua kufuati. Hata hapa nyumbani anaweza akaja akapigiwa simu, njoo nitolee kiasi fulani, anaenda. Lakini kwa mtu anayemfahamu, ila kwa mtu asiyemfahamu haendagi.
Na nilipigiwa simu nikiwa nyumbani, nikaambiwa kakaangu yuko hospitalini. Sikuchukua muda nikafika hospitalini, nikamkuta pale ana hali ambayo sio nzuri. Ila taarifa za awali niliambiwa, nilivyosikia mimi taarifa za awali zilikuwa ni ajali. Ila nilivyofika pale kwa macho yangu mimi nilivyoona ilikuwa sio ajali. Ilikuwa ni kama tukio la kuvamiwa na alipigwa na mpaka kupelekewa mauti wake. Inaonekana kwamba ni mtu anamfahamu kutokana na taarifa za awali tulizozipata kwamba kuna mtu alikuwa anamtaja kwenye hospitali ya awali aliyoanzia. Alikuwa anamtaja kwa jina la Rasi. Ina maana huyo tayari ni mtu anamjua.
Alikuwa anasemaje?
Kwa taarifa tulizozipata sisi, tuliambiwa kwamba alikuwa anasema Rasi niache, Rasi niache, huku anang'ang'ania mifuko yake kiasi kwamba ni mtu kama vile kuna mtu alikuwa anachukua kitu mifukoni kwake, na hakuna kinachoweza kuchukuliwa mifukoni tofauti na pesa labda na mali zenye thamani. Yeah. Mimi nafikiri cha kwanza vijana wafanye kazi. Cha kwanza kabisa vijana wafanye kazi, vijana wajitume. Kazi zipo nyingi za kufanya. Kujipatia fedha kwa njia kama hizi ni fedha ambayo haiwezi kufikisha sehemu yoyote ile, haiwezi kukupa mafanikio yoyote yale. Kwa sababu utajipatia leo na kesho, mwisho wa siku utaiachia kizazi chako matunda mabaya.
Sinayo detail kamili hiyo, lakini particular isipokuwa kweli kuna watu wanne tunawashikilia na baadhi ya vielelezo. Uchunguzi ukikamilika, basi watafikishwa mahakamani.